Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha IJUE LITURUJIA ya Kanisa Katoliki. Karibu katika kipindi chetu cha IJUE LITURUJIA ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitumbo upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji, ninakuletea makala maalum ya mwaka mtakatifu wa Jubilei ya mwaka wa 2025. Ni miaka 2025 ya Ukristo duniani. Kwa hiyo tunafanya jubilei ya mwaka mtakatifu huo wa mwaka 2025. Katika kipindi chetu kilichopita tuligusa kalenda ya maadhimisho hayo. Tulitaja maadhimisho mbalimbali na kila mtu na sehemu yake. Watu ambao hatukuwataja katika kipindi chetu kilichopita ni hawa wafuatao: Jubilei ya makatekista tarehe 26 hadi 28 Septemba, Jubilei ya wahamiaji tarehe 4 hadi 5 Oktoba, maanake mwaka 2025, Jubilei ya watawa tarehe 8 hadi tarehe 9 Oktoba, Jubilei ya uchaji kwa Bikira Maria tarehe 11 hadi tarehe 12 Oktoba 2025. Jubilei ya wamisionari, hapa mashirika ya Utoto Mtakatifu na mashirika yote yanayohusika na umisionari tarehe 4 hadi 5 Oktoba 2025, na tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 2 Novemba ni jubilei ya ulimwengu wa elimu, mambo yote yanayohusiana na elimu, shule za msingi, masekondari na vyuo vikuu, vyote vinaangukia hapo. Tarehe 16 Novemba inakuwa ni jubilei ya maskini. Wote ni maskini, tunaombea umaskini uondoke duniani. Tutafakari mbinu za kuondoa umaskini, na wale maskini ambao ni maskini wa kutupa, tutafakari tutawasaidiaje. Novemba 22 hadi 23 ni jubilei ya wanakwaya. Wanakwaya mpo UKWAKWATA, yeyote yule anayeimba, basi tarehe 22 hadi 23 Novemba 2025 ni jubilei ya wanakwaya. Kanisa halijasahau wafungwa. Tarehe 14 Disemba inakuwa ni jubilei ya wafungwa, na tarehe 28 mwezi wa 12 2025 ni kufunga mwaka wa liturujia katika makanisa ulimwenguni. Hiyo ndio ratiba ya mwaka wa jubilei kutokana na vikundi mbalimbali. Tuendelee kuona utaratibu huo mzima wa mwaka wa jubilei, ambao utaratibu huu tumeshauandaa huko katika kitabu chetu cha jubilei. Tunawaalika mapadre wote, kila padre awe na kitabu hiki, kila mtawa awe na kitabu hiki, kila kiongozi anayeongoza kikundi cha mahujaji awe na kitabu hiki, ili ajue mwongozo ukoje. Unapaswa kuwa nacho. Usimuulize tu mwenzako, hivi jamani, jubilei inaendeshwaje? Uwe na kitabu hiki cha jubilei. Katika kitabu hiki nitagusia sasa baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika kitabu hiki hapa. Kuna madhehebu ya ufunguzi wa mwaka wa jubilei katika makanisa mbalimbali ndani ya kitabu hiki. Madhehebu hayo yanafuata madhehebu ya kanisa la kwetu la Kilatini la Kiroma, Catholic Church. Lakini makanisa yale ya magharibi ya mashariki yanayofuata utaratibu wa Kiorthodoksi yana hiari ya kufuata haya ambayo yameandaliwa na kanisa Katoliki, lakini kama wanayafuata wayafuate katika utaratibu unao kama yalivyoandaliwa. Tunaanza siku ya kufungua mwaka mtakatifu wa Jubilei ni tarehe 24 Disemba mwaka huu wa 2024, ambayo inafanyika kule Roma pale Vatikano, ambapo Baba Mtakatifu ndiye atakayeongoza maadhimisho hayo kwa kufungua mlango mtakatifu wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro pale Vatikani. Na maagizo haya ameyatoa katika barua yake ya kichungaji inaitwa Spes Non Confundit, ambayo ndio ujumbe hasa. Spes Non Confundit maana yake tumaini lisilo tahayarisha, tumaini lisilokatisha tamaa, ambayo tunapata katika Waroma 5:5. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 na tarehe 29 Disemba, makanisa yote duniani, maaskofu wakiwa na mapadri wao wataadhimisha tarehe 29 sikukuu ya familia takatifu. Maaskofu wanaadhimisha pale jimboni na mapadri wao na waamini wao. Ni mahali gani pa kuadhimisha? Kutokana na mwongozo huu uliotolewa na Kiti Kitakatifu, mahali ni kanisa kuu, manake cathedral, ndipo maadhimisho haya yanafanyika. Na kama kuna co-cathedral, manake kanisa mbadala, kanisa kuu mbadala, vile vile inaweza ikafanyika maadhimisho haya. Na sehemu nyingine zozote zile haziruhusiwi kufanya maadhimisho haya, iwe ni kituo cha hija au labda ni kuna kanisa kubwa linalozidi cathedral, mnasema tuende pale. Hapana, yote yanafanyika katika kanisa kuu kutokana na mwongozo huu uliotolewa. Na yanaadhimishwaje? Yanaadhimishwa kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu ambalo linafanyika katika mfumo wa misa kuu. Tunasema high mass, maana yake ni misa ambayo ina ukuu wake, ina utukufu na sadiki, maombi, kila kitu. Maana yake ni misa kuu ndio inafanyika namna hiyo. Na katika maadhimisho hayo kufanyike ishara mahususi. Ishara ya mahususi ni ile ya maandamano yanayoonyesha kwamba ni hija. Kama tunavyojua ujumbe wetu ni wa Jubilei ni mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo kufanya hija, kwenda kutembea ndio hija ya matumaini. Kwa hiyo hiyo ishara ya matumaini ionyeshwe wakati wa kuanza maandamano na kutembea kuingia katika kanisa kuu. Kwa hiyo kumbe maandamano yaandaliwe vizuri mahali, halafu watu watembee kuingia katika kanisa kuu kupitia mlango mkuu. Hata kama kanisa lina milango mingi, sita nini na nini ya pembeni, ni kupitia wote katika mlango mkuu. Kwa hiyo ifanyike namna hiyo. Na maandamano yanaweza yakadhihirishwa kwa namna tatu. Ya kwanza, kuwe na mkusanyiko karibu na kanisa kuu au mahali panapofaa. Halafu ifanyike hiyo safari ya kutembea inayoonyesha kwamba mnafanya hija, na vile vile lazima muingie kama alivyosema kupitia mlango mkuu. Sasa katika hilo kusanyiko ambalo tunaita koleksio, kusanyiko, watu wa Mungu watakusanyika kama kawaida, nyimbo kwa vyovyote vile zitakuwepo za kuimba. Kwa hiyo jumuiya ile nzima ya kanisa la mahalia chini ya kiongozi wao ambaye ndio askofu litakusanyika, na kutakuwa na madhehebu ya utangulizi ambayo tutaelezea baadaye katika vipindi vinavyokuja. Na katika hayo maandamano kuna vipengele vya antifona, maanake nyimbo zinazofaa ziandaliwe. Kutakuwa na salamu ambayo atatoa askofu. Kutakuwa na mwaliko wa kumsifu Mungu. Kutakuwa na mahubiri, kutakuwa na sala, kutakuwa na kipengele cha kusoma Injili.
Kutakuwa na kipengele cha kusoma bola ya udhihirisho wa mwaka wa jubilei. Hiyo bola tutaona katika vipindi vyetu vitakavyofuata. Na baada ya yote hayo ambayo yanafanyika kabla ya misa, ndiyo sasa kutakuwa na hija kuelekea kanisa kuu la jimbo. Kwa hiyo hija hii ni ishara ya matumaini, tumaini lisilotahayarika kama alivyoandika Baba Mtakatifu, Spes non confundit, tumaini lisilotahayarisha, maana yake tumaini ambalo halikatishi tamaa, kwa sababu ni la uhakika. Ukitumaini kwa Mungu una uhakika, tumaini lisilotahayarisha. Kwa hiyo kama tulivyosema, sherehe hii ya ufunguzi ni katika sherehe ya familia takatifu. Kwa hiyo ni safari ya familia takatifu ya Mungu yote chini ya mchungaji mmoja ambaye ndiye askofu. Na kutakuwa na msalaba wa jubilei ambapo utaandaliwa uwe mkubwa vya kutosha. Mkubwa vya kutosha. Na maandamano hayo yatatanguliwa na chetezo, kitafuata msalaba. Maagizo ni kwamba msalaba huu uwe ni mkubwa vya kutosha, na kama watu kadhaa wanaweza kuubeba, kama hawezi kubeba mtu mmoja, basi watu kadhaa wanaweza wakaubeba. Hata Yesu alisaidiwa kubeba ule msalaba na Wakirene, maana kulikuwa ni msalaba wa kutosha, kasio kama msalaba kadogo tu kushika na mkono, uwe ni msalaba kweli ambao mtu anaweza akateswa juu yake kama vile Yesu alivyoteswa. Inapaswa kuandaliwa vitu hivyo. Na katika maandamano yale kutakuwa vile vile na kitabu cha Injili. Shemasi atabeba kitabu cha Injili. Kwa hiyo mashemasi waandaliwe majimboni huko kwa ajili ya kuweza kubeba kitabu cha Injili kama tunavyofanya katika maadhimisho mengine ya kiaskofu. Shemasi anabeba kitabu cha Injili. Kuna kusindikiza hija. Katika kusindikiza hija zinafaa zimbwe zaburi. Kuna zaburi mbalimbali zimeandaliwa, ziko katika kitabu hiki. Kwa hiyo ni vizuri wanakwaya wawe na vitabu hivi, ili hatimaye kama ni zaburi zinaimbwa ambazo ziko katika kitabu hiki, zimeandaliwa katika kitabu hiki, waweze basi kufuatilia kuanzia ukurasa wa 54. Zaburi ziko katika kitabu hiki. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na kitabu hicho. Katika kuingia kanisa kuu, maana yake kunapitia mlango mkuu. Kwa hiyo mlango mkuu wa kanisa basi uandaliwe. Kama ni mbovu, baadhi ya makanisa labda ya muda mrefu mlango haujatengenezwa, umefungwa muda mrefu, watu wanapitia milango ya pembeni. Lile lango kuu liandaliwe vizuri. Na askofu anapofika juu ya kizingiti kile, anapofika kwenye kizingiti, atawageukia watu na kunyanyua huo msalaba na kutamka maneno: mti mtamu, chuma kitamu, mzigo mtamu. Yote hayo yameelezwa, maneno ya kutamka yamo katika kitabu hiki, katika hiyo misa. Katika vipindi vijayo hiyo tutaielezea hiyo misa. Kwa hiyo baada ya kuingia basi askofu ataenda katika kisima cha ubatizo, atayabariki maji watu wakiwa wameko kwenye viunga vile vya kanisa. Akishamaliza kubariki maji, nyimbo zinazohusiana na maji zitaimbwa. Injili itatangulia, askofu atapita akiwabariki watu. Na baadaye ya hapo msalaba utawekwa karibu ya altare ambao utabaki mwaka mzima, ili watu waje pale na kutoa heshima zao na kuabudu, mambo ya veneration of the cross, kumwabudu Kristo ambaye amesulubishwa msalabani. Na kama kisima cha ubatizo kinakuwa kiko nje, basi vile vile makanisa mengine unakuta kisima cha ubatizo kiko nje, basi zoezi hilo litafanyikia nje, na baadaye wakishafika kanisani basi wataenda moja kwa moja altareni. Katika adhimisho la Ekaristi, inasisitizwa kwamba madhehebu haya ya ufunguzi yafuatwe. Maana yake kutakuwa na mpangilio huo wa kihairakia kwamba askofu yupo, mapadre wapo, mashemasi wapo, hawa wanaitwa maakolaiti wapo, wasomaji wapo, wanakwaya wapo, waamini wote. Kuwe na huo mpangilio kuonyesha kwamba kweli familia ya Mungu yote ipo katika hayo maadhimisho ya ufunguzi wa mwaka wa Jubilei. Na maelekezo ni kwamba katika sherehe ile ya familia takatifu itatumika formula ya sala ni ile ya familia takatifu. Maana yake masomo pamoja na sala zinatoka katika familia takatifu siku husika. Maelekezo yote hayo yamo humo. Vile vile katika kitabu hiki kuna misa zimeandaliwa za kuadhimisha jubilei. Kuna mpaka na utangulizi na nini na nini, yote hayo yamo katika kitabu hiki ambacho tunategemea kwamba kila padre ambaye ataadhimisha misa hizo za hija, aidha ni katika kituo cha hija, ni parokiani kwake au kigangoni au kwenye jumuiya, atakuwa anafuata utaratibu huu wa kitabu hiki cha mwongozo wa jubilei. Na katika sakristia siku ile ya ufunguzi lazima vitu vifuatavyo viandaliwe. Maana yake kabla ya maandamano na nini, lazima yaandaliwe mavazi ya kiliturujia ya askofu, yaandaliwe mavazi ya mapadre wale wanao concelebrate, wanaoadhimisha pamoja na askofu, na kama hapo mashemasi vile vile na wahudumu wengine, mavazi yao yaandaliwe. Na kuwe na joho pluviale kwa ajili ya askofu. Kwa hiyo wakati wa maandamano askofu atakuwa amevaa pluviale, sio kasula. Na vile vile msalaba uandaliwe na mishumaa. Kuwe na kitabu cha Injili. Kitabu cha Injili tunategemea kwamba kila jimbo lina kitabu cha Injili kiwepo, kama kimepotea kitafutwe kitabu cha Injili. Kuwe na chetezo na ubani kiandaliwe mapema. Na kama ibada hiyo au adhimisho hilo linafanyika labda giza limeshaanza kwa baadhi ya sehemu, unajua dunia hii ni kubwa. Kuna sehemu nyingine unakuta giza linawahi kuanzia saa 9. Kwa hiyo kuwe na mishumaa ya waamini wengine, maanake au taa zinazoonyesha huo mwanga wa Kristo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya maandalizi haya ya mwaka wa jubilei. Swali ni kwamba ewe padre, unacho hiki kitabu cha maadhimisho? Umeshakisoma? Umeshakipitia mambo yanayotakiwa humu ndani? Je, umeshawaelezea waamini kitabu hiki kinahusu nini au juu ya jubilei kuu? Waamini wanajua kwamba kuna jubilei kuu mwaka unaokuja wa 2025, au watu wanashangaa? Ni wajibu wako wewe padre, wewe mtawa, wewe kiongozi wa jumuiya, ewe muumini unayenisikiliza, hebu mwambie na jirani yako kwamba jamani, kuna mwaka wa jubilei, tunajiandaaje kwa maadhimisho hayo ya mwaka wa jubilei? Tumetaja siku mbalimbali za ratiba ya jubilei. Je, unafahamu wewe kama ni kikundi siku yako ni ipi? Kama ni wewe ni polisi, unafahamu siku yako ni ipi? Kuna wanapolisi, wanajeshi na wanausalama, unafahamu siku yako? Hiyo ni Februari. Je, wasanii, mashemasi, mnajua siku yenu ni ipi ya kwenda hija? Kila askofu ataandaa vituo vya hija. Je, wewe nyie kama kikundi siku yako unaifahamu? Hebu muulize jirani yako aulizie. Tumeshatuma tayari hii ratiba ya hija ya vikundi mbalimbali majimboni, lakini je, wewe unafahamu? Wewe padre, kuna siku ya mapadre, kuna siku ya maaskofu. Je, kuna siku ya walemavu?
Tarehe 28 hadi 29 Aprili. Je, unayo? Muulize paroko wako, mwambie tunaomba hiyo ratiba tuangalie, tuandae vizuri. Kuna siku ya familia, kuna siku ya watoto, mtoto mtakatifu, mmejiandaaje? Yote hayo ndio maana tunawaletea makala hizi maalum kwa ajili ya jubilei ya mwaka mtakatifu wa 2025. Niwashukuru kwa kunisikiliza, kufuatilia vipindi hivi. Niwatakie maandalizi mema ya jubilei ya mwaka mtakatifu, mwaka wa kujitakatifuza, mwaka wa kuomba neema ya Mwenyezi Mungu. Kipindi kijacho tutaendelea na sehemu nyingine ya kuelezea juu ya mwaka huo mtakatifu. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu. Tuopoe siku zote, kila tuingiapo hatarini, e Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.